Back again kwenye show la Kibabe. My name is Modo and this is Campus Celebrity. Also, as I told you kwamba leo nitapiga story na wana among of the icon ya chuo cha Uhasibu Arusha na serikali pia wanafunzi chuo cha Uhasibu Arusha. Niko na president. Leo inabidi niwe mstaarabu sana, nipunguze kelele kwa sababu niko na mtu mkubwa sana. Also, mimi naitwa Modo. Hapo chini kuna alama subscribe, bonyeza alafu uguse na alama kengele, utakuwa umetisha zaidi. Shikamoo mkuu.
Ah,
Heshima yako.
I'm good, I'm good, I'm good.
Kwanza hongereni. Hongera wewe, hongera na kabineti yako nzima kwa utendaji mzuri sana na ISO ambayo imechangamka.
Nashukuru sana.
Tunaona matukio day after day tofauti na kipindi cha nyuma. Sasa hivi tunaona ISO imechangamka sana sana.
Yeah.
Hongereni sana. Ulishawahi kuwa criticized na kuambiwa kwamba yo huna features za uongozi wewe?
Yeah.
How many times?
I don't remember actually ni lini au ni siku gani, lakini kwenye kumbukumbu zangu nahisi nilishakutana na baadhi ya watu ambao wakaniambia way back huko nyuma, wakaniambia mbona we have never dreamed about this, au hatukuwa tunaona kama una hichi kitu ndani yako ambacho kinaweza kikaishi kwa namna hii, lakini mwisho wa siku they didn't say it in a negative way, walizungumzia ile in a positive way kwamba we have never thinked kwamba unaweza ukaja kuwa kiongozi ama you have this karama ya kuwa kiongozi. Then boom, we saw you here.
Okay. Na hao nataka hao ambao wamekukriticize kwa in negative way wapo?
In negative way,
Kwamba yani kukuambia huwezi uongozi?
of course, kwenye safari ya uongozi ni ngumu kidogo. Safari ya uongozi ina changamoto, na katika changamoto nyingi, moja kati ya changamoto iliyopo au ambao kubwa inakumba pia viongozi wengi ni kuwa katikati ya jamii ya watu ambao wanakuchukulia kwa namna tofauti tofauti, wanakuchukulia kwa kila mtu anavyoamini yeye ndani yake.
Yes.
Unajua definition ya kuwa kiongozi ni kwamba upo katikati ya watu ambao unawaongoza and you are there for making decisions kwa niaba yao.
Yeah.
Sasa ukiwa katikati yao, kuna nafasi ya wewe kuwa kama kiongozi na tayari una nafasi ya kuwa sehemu ya maamuzi ya wale watu. Tayari kuna baadhi ya vitu ambavyo unaweza kuwa unavifanya kwa kupokelewa kwa watu ikawa vinapokelewa kwa namna tofauti tofauti. Yeah, kuna wengine ambao wanaweza kupokea in a negative way ama in a positive way, na kupitia hilo sasa unaweza kukutana na watu na kama sehemu ya changamoto, wengine wanaambia, "No, no, bwana, rais hafai au kiongozi hafai, kiongozi namna gani?"
Okay.
Kwa hiyo ni changamoto ambazo zipo na tunaishi nazo.
Okay, sir. Being a president, was it a dream au imetokea tu?
Being a president, siwezi kusema it was just a dream kama ni kitu ambacho kilikuwa stick on my mind kwamba lazima ifike mahali nije kuwa rais. Naweza nikaidefine in a different way. Before hii nafasi ya mimi kuwa rais, nilikuwa kwenye uongozi, na nafasi ya uongozi niliyokuwa nayo ilikuwa ni different positions ndani ya chuo cha Uhasibu Arusha. Nilianza kuwa kiongozi wa darasa, class representative. Kwa sababu mimi nimeanza hii chuo nikiwa certificate, mpaka sasa hivi niko bachelor degree mwaka wa pili.
Okay.
Nilianza kuwa kiongozi wa darasa, nikatoka kiongozi wa darasa nikawa speaker wa bunge la wanafunzi chuo cha Uhasibu Arusha. Lakini kupitia ile nafasi ya uongozi wa darasa nilikuwa kwenye different positions, kwenye different committees na nini huku na kule, ikawa inaendelea kuni build up. Baada ya pale nikapata nafasi ya kuja kuwa speaker wa bunge la wanafunzi chuo cha Uhasibu Arusha. Ile ikazidi pia kunipa a good morale na kuni build up. Sasa kwenye safari hiyo nzima ya huko nyuma kote ikanitengenezea watu, ikanitengenezea marafiki, ikanitengenezea jamii ya watu ambao wakawa wananipush, wao ndo wakawa wa kwanza kunionyesha kitu gani ambacho napaswa kwenda nacho kama the next move.
Do you have any business?
Personally, yes, I have it.
Nitaijua baadaye hiyo. Hapo hapo kwenye masuala ya muda na hizo changamoto.
Sure.
Nimekutana na baadhi ya comments kutoka kwa watu, maybe wengine kutoka kwa baraza la viongozi wenzako, wengine labda kwenye kamati na wengine kwamba bwana Mr. Rais huwa anapenda kufanya kila kitu peke yake, kwa maana hata kama amedelegate power somewhere au to someone, lakini atataka lazima awepo mule ndani aangalie vitu vinaendaje. Mengine pengine wengine wamesema in a good way, wengine wamesema in a bad way.
Sema ine.
Kwanza ni kweli, na kama ni kweli ni kwa sababu gani?
Okay. Si kweli kwa maana ya kwamba si napenda kufanya kila kitu mwenyewe. Hiyo si kweli, lakini ni kweli kwamba kwenye kila kitu ambacho huwa na delegate majukumu huwa na chip in. That's true.
Why? Kwa sababu kuna this level ya utendaji kazi na utekelezaji na a good result ambao huwa naitamani kwenye majukumu ambayo nakuwa nawapa watu wafanye.
Sawa.
Me.
Okay. Kuna kitu gani ambacho kipo uhasibu maybe you feel so proud of it and you need other colleges to copy from us? Kama kuna kitu ambacho natamani vyuo vingine vikopi kutoka kwetu, labda kwenye system ya uongozi au popote pale.
Uniqueness. Chuo cha Uhasibu Arusha kina utofauti fulani, si ndani ya serikali wanafunzi tu, hata kwa utendaji kazi wa chuo kama chuo chenyewe, kama management, kuna utofauti fulani ambao upo na vyuo vingine. Kabla sijalijibia hili tu, labda niseme hili kwa ufupi. According to my research, ndani ya mkoa wa Arusha na kwa upande wa vyuo na vyuo vikuu, Chuo cha Uhasibu Arusha ni miongoni mwa vyuo vikubwa sana ndani ya mkoa wa Arusha na ni miongoni mwa vyuo ambavyo vinaaminika sana kwenye mambo fulani fulani, ikiwemo aina ya watu ambao walioko huko. Unajua kuna kipindi way back wakati mimi bado nipo chuoni, I think nilikuwa diploma, I think kitu kama hicho. Nje ya chuo cha Uhasibu Arusha huko kwenye jamii ya nje nilikuwa nasikia chuo cha Uhasibu Arusha.
Ah, okay. Kuna mpango wowote wa kurudisha Ngurdoto main campus? Any plan soon?
Siwezi kulijibia kwa mapana sana kwa sababu kwa nafasi yangu mimi nilionayo nina nafasi ya kuweza kuyazungumza yale yaliyoko ndani ya cheo changu na ndani ya dhamana yangu, lakini kwa mapana sana hili jambo lipo kwenye utawala, lakini binafsi kuna some point ambayo na mimi I was working on it kwenye kulifahamu hilo ambalo umeniuliza mimi, and tupo katikati ya mwaka wa masomo, which means we have no way wale watu kurudi katikati ya mwaka wa masomo. Kama labda pengine ni kurudi, basi itakuwa ni end of mwaka wa masomo.